Karibu World Sports 14 na mimi ni Fia. E bana, karibu kiongozi.
Asante sana, asante sana.
Ya, na imani kabisa kutakuwa pengine na watu ambao hawakufahamu, labda unaitwa nani na vitu kama hivyo, unaweza kujitambulisha.
Okay, kwa majina ni Kisua Mwabaka Hassan.
Yes.
Almaarufu sana wananiita Bondia Msomi.
Bondia msomi.
Na ni jina ambalo nalipenda sana kuitwa Bondia Msomi.
Au sio? Kusoma sio kila mtu anasoma.
Kweli kabisa. Na sio jambo dogo.
Sio jambo dogo. Pengine kuwa kiongozi ni lazima uwe bondia?
Okay.
Yes.
Yes, katika upande wa TPBA ni lazima uwe bondia, na sio tu kuwa bondia, lazima uwe bondia ambaye unasomeka katika box rank na uko na leseni.
Yes. Naam. Okay.
Hicho ni kigezo ambacho ni muhimu sana kuwa bondia, kwa sababu wewe ni kiongozi wa mabondia.
Yes.
Kiongozi wa mabondia, lazima wewe uwe bondia.
Mabondia. Kwa sababu kuna vitu ambavyo lazima uwe unavijua kupitia.
Kabisa.
So tu umeibuka huko.
Umeibuka tu huko mzee, unajiita bondia.
Unakuja kuja.
Alafu unaambiwa bana, je, box rank hujui box rank nini?
Hujui. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Yeah.
Labda katika safari yako ya ubondia kabla hujawa kiongozi, ilikuwaje?
Okay.
Yes.
Mimi kusema la ukweli ni safari ndefu sana.
Naam.
Na sikuanza boxing moja kwa moja.
Yes.
Nilianza kucheza Shotokan karate.
Okay.
Huko nikacheza sana. Lakini kusema la ukweli, haki lillah, mtu ambaye ameniinspire zaidi mpaka niingie katika boxing na nikajua kwamba boxing ni mchezo ambao kidogo ni biashara na unaweza ukalipa.
Ndiyo. Naam. Yes.
Basi ni baada ya ndugu yetu Hassan Mwakinyo kushinda lile pambano lake la Uingereza.
Okay.
Kusema la ukweli, Tanga nzima ikaanza kuenuka kwamba kumbe hata mimi naweza kufanya hivi. Kwa watu wengi sana wakatoka katika Shotokan wakaingia katika boxing, kwa sababu katika Shotokan inabaki tu kuitwa master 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 master, lakini
Yes. Humu tu.
ni hapa tu, lakini ni ngumu sana kuwakilisha nchi, inawakilisha nchi, lakini kibiashara boxing ni mchezo wa kibiashara zaidi.
Yes. Yes, kwa hiyo una mafanikio.
Yeah. Una mafanikio makubwa sana sana tena.
Okay.
Ndio.
Sasa labda unaweza kwa kupitia huo uongozi ambao wewe upo nao kwa sasa, ni kipi unataka kukifanya kwa mabondia mpaka wewe ukaamua ngoja niwe kiongozi ili niweze kukifanya kwa hao mabondia? Ni kitu gani?
Yeah. Kusema la ukweli, kila kitu kinaenda na nia. Na hata kama sisi mfano dini yetu ya Kiislamu tunasema kwamba innamal a'malu binniyat.
Yes. Naam. Amina.
Kila kitu kinaenda kwa nia. Kila kitu kinaenda kwa nia.
Yes. Kwa nia.
Na mimi nilikuwa na nia thabiti ya kuwa kiongozi kwa sababu ninaona mabondia wanahitaji kiongozi kama mimi.
Naam. Au sio?
Sisemi kwamba wengine hawakuwa ni viongozi, la, wamefanya juhudi zao na nawashukuru sana, lakini nimeona kwamba mabondia wanahitaji kiongozi kama mimi, na ndio maana nikaomba ridhaa kwa viongozi wangu waliopita kwamba safari hii naomba muniachie, na hawakusita, wakaniambia bana, sasa hii hatutoenda kuchallenge wewe, tunakupa baraka zote, na nikaingia katika uongozi.
Yes. Naam. Yes.
Kwa hiyo kuna mambo mingi sana ya kuwafanyia mabondia, mingi sana.
Au sio? Yes, na labda unaweza ukawaambia watu kwamba tofauti kati ya commission na chama
Okay, TPBA.
cha yes, chama cha mabondia sijui ni utofauti ni upi?
Okay.
Wanaweza kawa wanachanganya labda.
Okay. Ni kweli, na hilo ni swali zuri sana, swali zuri sana.
Yes. Naam.
Kuna watu wengi ambao wanachanganya hivi vyama viwili, TPBA na TPBRC.
Naam. Yes. Yes.
Na hata nilipochaguliwa kuna watu wengi walijua kwamba mimi ni rais wa TPBRC.
Okay.
Watu wengi sana walijua hivyo, lakini nikawaelezea kwamba mimi ni rais au ni mwenyekiti wa TPBA, sio rais wa TPBRC.
Ndio. Okay.
Utofauti wa TPBRC na TPBA, TPBA ni chama ambacho kinawakilisha mabondia wa ngumi za kulipwa.
Yes. Naam. Okay.
TPBRC ni chombo ambacho kinasimamia na kinadhibiti mchezo wa ngumi.
Okay. Mmeipata hiyo.
Sijui tumeelewana?
Yes.
Kwa hiyo masuala yote ya kisheria kwamba bondia mpaka acheze pambano lazima awe na kitu fulani ni TPBRC.
Okay.
Promoter mpaka wewe uchezeshe pambano fulani ni TPBRC. Refa mpaka wewe uwe uitwe refa mpaka uwe na kitu fulani ni TPBRC. Mimi ninasimamia maslahi ya mabondia. Kwa hiyo chombo ambacho kina haki kubwa kwa maisha ya bondia ni TPBA. Kwa sababu mimi hao mabondia wote wa Tanzania ndio wanachama wangu. Shida zao wanazileta kwangu, mazuri yao watanioji mimi, pesa yao naichukua mimi. Hawatoi hela kwa TPBRC. Labda kuwe na sheria maalum ya leseni, ni TPBRC peke yake ndio inatoa leseni. Kwa hiyo hiyo leseni itatoka kwa TPBRC, lakini mambo mengine yote bondia anahitaji shida ya gloves, anakuja katika chama chake, jamani, mnanikata 2%, naomba basi mnikopeshe mimi bwana, nafanya mazoezi lakini sina gloves. Ni TPBA. Ni ngumu sana bondia kwenda TPBRC kwenda kuulizia gum sheet au gloves. Kwa hiyo lazima watu waelewe hapo tofauti.